Chama tushaamua sisi ni UDA inshallah, UDA. Yoyote aliyoko UDA aive chuko nomination inshallah. Chuko mlolongo pamoja naye inshallah. Yoyote, na tutarudi nyuma inshallah. Biidhnillah. Tutakanyagana hapo hapo. Mumo kwa mumo. Hapo livundapo ndipo mlango ulipo. Kwa hivyo kumekuwa na viongozi wawili katika bunge hili la kitaifa. Mmoja miaka 10, mmoja sasa enda mwaka wa 8. Hiyo miaka 18 ukidanganya. Kwa hivyo ndani ya miaka 18 katika Lamu Mashariki, Bajunini, hakuna maendeleo ya kimsingi ya maana ambayo yamefanyika ndani ya miaka 18, ndugu zangu wawili wakiwa ndani ya bunge la kitaifa. Sharifu miaka 10 na Captain Sayienda miaka 8. Kwa hivyo ni miaka 18. Moto mpaka sasa hivi tunavyozungumza, moto na shida kwechu, Makwecho. Kila kila huko. Ndani ya miaka 18. Ndani ya miaka 18 hakukuletwa mabadiliko yote ya matibabu ya hospitali. Tuko vile pale pale. Ni ule mchango wa kaunti ndio ambao umechangia hospitali hivi sasa peke yake. Hali ya tatizo sugu la mai halikuweza kutatuliwa ndani ya miaka 18. Tatizo sugu la mai liko pale pale Bajunini kwetu. Sasa hizi ni sababu za msingi za kunifanya mimi Shakue niendelee kutaka kuwakilisha jamii yetu ya Bajuni. Hizi ni miongoni mwa sababu za msingi zinazonifanya mimi nisirudi nyuma, niendelee kuenlighten, kuelimisha watu wetu na kuwafahamisha uwakilishi unaofaa kuva nao isi wa Bajuni. Vile vile mtaona ya kuwa katika uwakilishi ambao tuko nao hivi sasa, udhaifu ni mkubwa. Kwa mfano, twalifungiwa mayua na nyavu isi wa Bajuni. Na tuna mbunge uko bungeni, uketivye bungeni. Na kwa kauli yake kuwa hakufahamu kile kifungu chalimpicha, ndio sheria ikapitishwa, vatonyi vechu vakadhalilishwa, uchumi wechu ukazorota. Sasa uwakilishi huu ni uwakilishi dhaifu na ni uwakilishi duni. Hatutaweza kusimama kuketi kuendelea kuona jamii yetu inawakilishwa kwa hali kama hii. Kwa hivyo mapambano mara hii makali zaidi ya kuliko yote yaliyopita inshallah. Huu ndio ujumbe wangu. Yangu ni hayo machache. Mwisho, chama tushaamua sisi ni UDA inshallah, UDA. Yoyote aliyoko UDA aive chuko nomination inshallah. Chuko mlolongo pamoja naye inshallah. Yoyote, na tutarudi nyuma inshallah. Biidhnillah. Tutakanyagana hapo hapo. Mumo kwa mumo. Hapo livundapo ndipo mlango ulipo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mheshimiwa, kwanza twatoa shukurani kubwa za dhati kuweza kufika kikaoni chetu. Twakwambia tena karibu. Na pia leo tumefurahi umetupasulia mbarika jamii ya Kibajuni popote iliko kufahamu wewe uko kwenye vita 2027. Langu ni kukupa shukurani kwa kuweza kuyafahamu hayo, kwa sababu ulikuwa twamkera Somo kila siku kumuuliza. Somo hachwambii ukweli, lakini leo kwa kuwa umechwambia uko, twakukaribisha, karibu tena, karibu. Asante.
Tumepata ujumbe, na ujumbe huu nakuhakikishia kwamba ukitoa ujumbe hapa kabla saa 3 leo, utakuwa umefika ulimwengu mzima. Kwa hivyo, toa shaka hapa. Hapa kuna, ukipata mfadhili, utajua hali kidogo pengine ni ngumu na nini. Ukipata mfadhili, kuna hivi viti vimepungua hapa, kila anayekuja hapa huwa akileta viti viwili vitatu. Ona bana? Kwa hivyo ukipata nawe, tutakuwekea vyako vya rangi yako.
Inshallah.
Kule duka ya sasa tulichiline hapo inshallah.
Inshallah. Kwa hivyo
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.